Na machozi?
So machozi mostly yenye nimeiona from my experience ni bodies za organ failure. Bodies za organ failure sana sana ndo ziotoa machozi, ama unapata sometimes hata si machozi. So this is an industry secret, lakini cha tutaisema. Unapata tuseme for example, mwili imekawia sana mocha, and then sasa macho zimesink. So ukidunga ndio iraise tena, unapata maybe umedunga excess, ama maybe angle yenye uliingiza nayo sindano imeacha shimo kubwa.
Oh. Oh.
So inakaa hiyo fluid yenye ulidunga, hiyo formalin inatoka. So unajua to the kawaida layman itakuwa ni maiti wetu analia, lakini ni hiyo ni whatever ni formalin.
Oh. Yes, but, you know, tulienda kuona maiti vile Nahashon aliingia tu hivi.
Tulienda
Yaani aliona tu Nahashon akaanza kulia.
Akaanza kutoa machozi.
Nikajua Nahashon alimuua. Nahashon hiyo time yuko like, niliona yeye aje.
Ndio nilikuwa nataka kusema ifai kwa industry secret, 'cause niko sure imecause a lot of vita, feuds.
Family food, the feuds, eh? Yeah.
So ni
Nilikuwaga na house help back in the days when alitulea. So she was from hizo side za Western. Alikuwa ananiambia auntie nani shosho yake. Siku ya mwisho sijui aliona nani akalia. Na ikakuwa sasa ni issue. Wewe kwa nini alikuona?
Akalia.
Yeah. And then maybe I don't know, pia niko sure mortuary science back in the days haikuwa nini. So see, I would say maybe preparations za body hazikuwa.
Yeah, sure.
So sijui kama alikuwa amedungwa formalin excess hadi hajafunga macho vizuri.
Yeah.
Ndio unapata maybe ukiembalm umedunga formalin excess, sasa macho imefura excess, hii stuff ya kufunga inakosa kufunga.
Alafu
So
inakuwa ni kesi shimahoho.
yeah, man.
Amekataa kufunga macho. Alafu unajua unapata hizo ni zile za nilisikia mtu amekataa kufunga macho, acha tuangalie anaangalia nani.
Badala mochari iko Naivasha.
Simameni hapo tuone anaangalia.